Hello good people. Mwaka 2018 ilikuwa mwaka wa pili baada ya kukutana na mentor wangu, na ndo nilizindua kitabu changu cha The Art of Public Speaking, nikafanya event yangu kubwa ya kwanza ambayo ilikusanya most of the big public speakers kwa hapa nchini. Lakini tukitoka 2018 turudi miaka miwili nyuma, the first time nakutana na mentor wangu akaniambia kwamba moja ya vitu ambavyo vitakusaidia kupiga hatua au kukua when it comes to personal growth, personal development, aliniambia ni tabia, habits. Kwenye kitabu cha Atomic Habits, James Clear ameelezea the habit loop. Na kwa wale ambao wako kwenye mentorship zetu, wako kwenye masterclass, tumejifunza kuhusu habits, tumejifunza kuhusu tabia, namna ya kujenga tabia za mafanikio na namna ya kuvunja tabia ambazo zinaturudisha nyuma. Sasa mimi naomba nikupe challenge moja. Jaribu kufikiria au kuandika tabia tatu ambazo unajua kwamba hizi nikiwa nazo, hizi tabia zinaweza zikaniharibia maisha yangu, au zinaweza zikaniharibia mafanikio yangu, au zinaweza zikaniharibia chochote, malengo yangu ambayo nataka niyafikie. Tabia ngapi? Tatu. Maybe it is procrastination, laziness, uvivu, maybe ni kusengenya watu, gossiping, kudharau, ego, pride. List tabia tatu tu ambazo unajua nikiwa na hizi tatu I'm done. Yani nimemaliza maisha yangu, yani nayateketeza malengo yangu, maisha yangu na mafanikio yangu. Lakini on the other side, I want you to list 3 successful habits. Orodhesha tabia tatu za mafanikio. Unajua kabisa nikiwa na hizi tabia tatu, mafanikio yangu nitayapata, maisha yangu yatakuwa bora, lakini pia malengo yangu yatafanikiwa. Maybe ni kuamka asubuhi, kuamka mapema, ni kusoma vitabu, kuhudhuria seminars, maybe ni kusalimia watu, kunetwork, maybe ni kuvaa vizuri au kuongea vizuri na watu. Tabia zipi? Au kuweka akiba. Tabia tatu tu. So on one side tuna tabia tatu ambazo zinaweza zikateketeza mafanikio yetu, and on the other side tuna tabia tatu ambazo zinaweza zikafanikisha mafanikio, malengo na maisha yetu. Now the power of a habit ni kwamba unaanza kuijenga kidogo kidogo, na bila wewe kujua unajikuta kwamba tabia inatoka kwenye tabia inaanza kuwa lifestyle, inaanza kuwa mwenendo wa maisha, inaanza kuwa maisha yako. Kama tunavyopiga mswaki, inakuwa lifestyle kwamba kila ninapoamka lazima nipige mswaki au nioge. Kwa hiyo it becomes a lifestyle mpaka wewe mwenyewe unashindwa kuelewa kwamba hii ni tabia au huu ni mwenendo wangu wa maisha. Kwa imeshavuka sasa, imeenda kwenye level nyingine, na ikishatoka hapo inaanza kuwa culture, inaanza kuwa utamaduni. Kwa hiyo kuna watu wengine, mfano unasikia watu wanasema no hurry in Africa, kwamba Mwafrika ukimwambia saa 3 yeye atakuja saa 4. It has become a culture for Africans to be late. It has become a culture kwa Waafrika kupotezea swala la time management. It's no longer a habit. Yani imekuwa culture. Kwa hiyo mpaka uje uitoe kwenye culture, uilete kwenye lifestyle, alafu uilete kwenye habit, alafu uivunje ile habit loop, utatumia nguvu kubwa sana. Kwa hiyo usikubali tabia itoke kwenye level ya tabia iende kwenye lifestyle, alafu iende kwenye culture, kwa sababu kuivunja especially kama ni tabia mbaya itakuwa ngumu sana. Lakini unaweza ukaruhusu tabia nzuri ikaenda kwenye hizo hatua zote. Yaani iwe culture yako ya kuweka akiba, iwe culture yako ya kusalimia watu, ya kunetwork na watu, iwe culture yako ya kuvaa vizuri, iwe culture yako ya kutoa kwa jamii au charity au kusaidia wale ambao wanahitaji. Tabia, that's the power of a habit. Kuna kitabu changu kimoja ambacho nimeandika kinaitwa Who Stole My Success, na mle ndani nimechukua baadhi ya content ya James Clear kwenye Atomic Habits na nimekuelezea pale how to break or make A habit that you want. But najua tabia ya Waafrika wengi hawapendi kusoma. I challenge you kubadilisha hiyo tabia. Wewe usiwe kama hawa ambao hawapendi kusoma, uwe tofauti na wale ambao wanapenda kusoma, kwa sababu maarifa yamejificha kwenye maandishi. Na ndio maana Biblia na Qur'an na vitabu vya dini vina maarifa mengi sana, na wanaosoma wanapata hayo maarifa, na wakiyatumia hayo maarifa mafanikio wanayapata. Anza kujenga tabia yako, na ukiona kwamba imeanza kuvuka hatua, kama ni tabia mbaya usikubali, badilika haraka sana. Lakini kama ni tabia nzuri, the sky is the limit. And as always, kumbuka kwamba mafanikio ni mchakato. Success is a process. Be blessed.